Naitwa Nelson Kisanga, ni mkurugenzi mwenza wa Get Aroma Spices Company. Get Aroma Spices Company ni wadau moja kwa moja, tumekuwa tukifanya kazi katika mnyororo wa thamani hasa katika mazao ya spices, na kazi kubwa tumekuwa tukifanya katika mikoa ya Mbeya na Morogoro. Tunashukuru leo hii kuwepo hapa kwa kushirikiana pamoja na AGOT. Tumekuwa na AGOT tangu nyuma ikiwa SAGOT, sasa ni AGOT katika uzinduzi huu. Kwa tunaona fursa kubwa ya masoko kupitia AGOT. Tunaona fursa kubwa ya kufikisha bidhaa za Tanzania, spices za Tanzania kwenda Afrika na hata globe kwa ujumla. Tunajua moja ya kazi kubwa wanaofanya ndugu zetu wa AGOT ni mambo ya market linkages pamoja na kuunganisha na wadau mbalimbali na masoko. Kwa hiyo mimi ni furaha kuwa sehemu ya uzinduzi huu wa AGOT kwa sababu tunaona kwamba namna gani sisi kama wadau kama Get Aroma tunapata fursa kubwa ya kutoa mawazo, ya kushiriki na hata kupata fora mbalimbali kama hizi ambazo zinatambulisha Tanzania, bidhaa ya Tanzania katika dunia. Kwa hiyo ni hongera kubwa kwa AGOT katika fursa hii ya kuweza kuwa sehemu ya uzinduzi huu. Asante sana.
Wewe unadeal na spices za aina gani?
Sisi tunadili na spices takriban 15 kuanzia tangawizi, iliki, karafuu, pilipili manga na secondary product ambazo tunazipeleka kuwa poda. Kwa hiyo tupo katika mikoa mbalimbali kama nilivyosema Morogoro na hata Mbeya, lakini pia kupitia AGOT kama wadau wetu wakuu. Sasa tunaona namna wanavyokuwa nao kwenda katika mikoa ya Central Corridor, Northern na hata Mtwara Corridor. Na sisi tunaona kwamba tuna nafasi kubwa ya kukua jinsi AGOT alivyokuwa, na sisi tunapata fursa ya kukua katika hizi corridor zake kwa lengo la strengthen market systems.
Okay, asante sana.